Tume imeongezewa muda kwanza kwa sababu nne ambazo ziko hadharani na sababu zile zimetangazwa kwenye gazeti la serikali. Sababu nne: moja, ushahidi mwingi unaendelea kuja. Pili, ushauri wa kitaalam ambayo tumeuomba na wataalamu wa sayansi wanatupa. Tatu, kuchambua kwa kina ushahidi mwingi ambao tumepata, na tatu ni kuhakikisha kwamba ripoti yetu ikitoka inatoka na tafsiri ya Kiingereza, inatoka kwa lugha mbili kwa mpigo. Tume inajitegemea kwa kila kitu. Tume yenyewe ndiyo mhariri, ye mwenyewe ndo msaishaji. Kwa hiyo na mamlaka ambayo ametupa kazi tunaonana naye wakati tunapewa hadidu za rejea na wakati tunamkabidhi ripoti ya mwisho. Hatuna mtu yote katikati hapa, hatuna dalali katikati. Tume haina dalali katikati. Kwa tunafanya kazi zetu tumalizie, kama ninavyosema tuko hatua za mwisho. Tuko za mwisho, hatukutaka tu kwamba tumalize kazi alafu tutafsiri kwa watu wengine au mashahidi hao wanaokuja tuwafungie mlango wakati wako kizingitini tayari na ushahidi.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.
Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake. Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa ladha safi.